Naitwa Fahamu Mtulya, Jaji Mfawidhi, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma. Kanda ya Musoma ilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019 kupitia tangazo la serikali namba 112 la 2019. Nia kuu ya kuanzisha kanda hii ilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi wa Musoma na mkoa mzima wa Mara. Kabla ya kuanzishwa kwa kanda hii, huduma za Mahakama Kuu zilikuwa zikipatikana kwa maana ya kikanda jijini Mwanza. Mwanza ni mbali na zaidi ya kilomita 200 kutoka Musoma kwenye mji mkuu wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo wananchi wa Musoma na wilaya zake wote walikuwa wakihitaji huduma za Mahakama Kuu, walikuwa wakisafiri umbali huo mrefu ili kutafuta haki zao. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma inatoa huduma nyingi kama zilivyo mahakama kuu zote nchini. Jukumu kubwa la mahakama ya Tanzania kikatiba ni kutafsiri sheria na miongozo mbalimbali na taratibu ambazo mara nyingi zinaletwa kupitia migogoro inayowasilishwa mahakamani. Mahakama hii Kuu Kanda ya Musoma inazingatia dira ya mahakama ya utoaji haki kwa wote na kwa wakati, na hilo ndio limekuwa jukumu kuu la mahakama hata kupitia mpango mkakati wake wa mwaka 2021 mpaka 2024 25. Katika kufanya majukumu hayo, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma inasajili na inasikiliza mashauri mbalimbali na inayatolea maamuzi. Maamuzi hayo baada ya kusikilizwa na kutolewa maamuzi, taratibu za kawaida za kimahakama za utekelezaji zinafuatwa. Lakini imekuwa wito wa mahakama hii ya Tanzania na Mahakama Kuu Kanda ya Musoma wananchi watumie nafasi na fursa za kutatua migogoro yao kupitia usuluhishi. Usuluhishi una faida nyingi sana, mojawapo ikiwemo ni kupunguza gharama za kufuatilia mashauri, kwa sababu kwa mfumo wa mahakama sasa hivi kusajili tu mashauri kuna gharama yake, na anapokuja mambo ya kitaalamu ya sheria, wakati fulani wadawa kutakiwa kuwatumia mawakili, nao ni gharama. Ndio maana mahakama ya Tanzania imekuwa ikisisitiza sana matumizi ya usuluhishi. Najua mkoa wa Mara una mabaraza ya familia ya wazee mpaka yale ya mtongo ambayo mara nyingi huwa wanakaa chini kutumia mila na desturi yao kutatua migogoro. Lakini itakaposhindikana, mahakama hii na mahakama nyingine za wilaya kutegemea na mamlaka ya mgogoro huo au ukubwa wa mgogoro huo, basi yatafunguliwa na yatapokelewa. Na mahakama hii kuu toka kuanzishwa kwake na mpaka sasa, kwa mfano kwa mwaka tu wa jana toka Januari mwaka 2022 mpaka mwezi wa 12 kwa maana Disemba 2022, mahakama hii ilipokea jumla ya migogoro au mashauri 981. Lakini kwa maamuzi yaliyosikilizwa na kutolewa jumla yake ni 1007. Kwa hiyo ukiangalia kwa taarifa hii utaona mahakama yetu imepokea mashauri machache na imeamua mashauri mengi. Na kwa ujumla toka Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ianzishwe imepokea jumla ya migogoro 4006, lakini mpaka sasa migogoro 3471 imeamuliwa au imepatiwa ufumbuzi. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma imekuwa pia ikipokea maoni kutoka Kwa wadau mbalimbali na wateja wake na wadau kupitia taratibu zake za ndani ikiwemo madawati ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa wananchi ambayo yamewekwa kila mahakama iliyopo kanda ya Musoma, kuanzia mahakama zetu za mwanzo zina afisa madawati, mahakama za wilaya mpaka mahakama kuu. Lakini pia tuna utaratibu kwenye kanda yetu, kila siku moja ya juma kwa tunakaa asubuhi kutoa elimu kwa wadau wetu na kusikiliza maoni kutoka upande wao. Mahakama zetu nyingine za wilaya na za mwanzo zimeweka utaratibu kila siku asubuhi kukaa na wateja au wadau au wadawa na kutoa elimu ya sheria kabla ya kusikilizwa mashauri yao. Swala hili la kuchukua maoni pia linaendana na utaratibu wa kutoa elimu kwa umma ambayo tumekuwa tukiifanya. Mbali ya siku za kawaida, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma kila mwaka toka ilivyoanzishwa ilikuwa na utaratibu wa kuwa na wiki na siku ya sheria. Na katika wiki hiyo huwa tunatenga muda wa juma zima wa kutoa elimu kwa wadau wetu wa maeneo mbalimbali wa kwenye kanda hii ya Musoma. Kwa mwaka jana peke yake kanda hii ilitoa elimu kwa umma kwa wadawa au wadau au wananchi wanaofikia 2627. Na katika kutoa elimu huko pia tulitembelea vyuo na mashule mbalimbali na wanafunzi wetu walifaidika. Kwa taarifa tulionayo, wanafunzi 13,217 walifikiwa na kupatiwa elimu ya sheria na elimu ya mifumo mbalimbali ya kimahakama. Kama mnavyotambua, Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zetu zote wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya kuwatembelea watu wanaoshikiliwa ikiwemo mahabusu na wafungwa. Na inapofika kwenye swala la elimu, tuna utaratibu kila baada ya miezi mitatu kuzitembelea magereza na kutoa elimu kwa wanaoshikiliwa. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma kwa mwaka jana tu tumetembelea na kuwafikia wafungwa 1453, ikiwa ni sehemu ya kupata haki yao ya kielimu ya sheria, lakini pia sehemu ya kupokea malalamiko yao mbalimbali ambayo yanahusiana na Mahakama ya Tanzania. Mahakama ya Tanzania Kanda ya Musoma pia ina utaratibu wa kupata mrejesho kutoka kwa wadau wake, na katika kufanya jukumu hilo huwa tunapokea maoni mbalimbali na tunapokea mrejesho kuhusu huduma zetu na namna gani tutazifanya ziwe nzuri au zenye ubora zaidi. Pia huwa na huduma ya elimu inayotembea, kwa Kiingereza wanaita mobile tent. Huduma hiyo huwa inawafanya watumishi wa mahakama wakiwemo waheshimiwa mahakimu kutembelea maeneo mbalimbali yenye watu wengi, maeneo ya mashule, masoko au maeneo yote yenye makusanyiko mingi, na kutoa elimu kwa umma na kupokea maoni kutoka kwao. Mahakama ya Tanzania iko kwenye maboresho. Maboresho hayo sio tu kwa baadhi ya maeneo, hapana, ni nchi nzima. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ni sehemu ya maboresho hayo ya kimahakama, na hii haitoki kokote isipokuwa tu ni utaratibu wa mahakama katika kutekeleza mpango mkakati wake. Mpango mkakati wa mahakama wa kwanza umekwisha, lakini sasa tuna mpango mkakati wa pili wa 2021 na 2024-25. Katika kutekeleza, sekta ya TEHAMA imepewa kipaumbele kikubwa, na hii ni katika kurahisisha kuwafikia wananchi kwa ukaribu, kuanzia kusajili mashauri, kusikiliza mashauri na kutoa hukumu kwa njia za mitandao.
Hii imeisaidia sana mahakama na wadau wake kwenye kupunguza gharama za kusafiri umbali mrefu, lakini pia hata msongamano ambao mara nyingi huonekana kwenye mahakama zetu, ambao pia huepusha kwa baadhi ya maradhi ya uambukizaji. Kwa mwaka jana, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma katika kutekeleza mpango mkakati na kukipa kipaumbele swala la TEHAMA, ilitoa simu na vifaa vya usikilizwaji wa mashauri kwenye mahakama mbalimbali, ikiwemo kwenye magereza mbalimbali, ikiwemo gereza la Musoma, gereza la Mugumu na gereza la Bunda. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma imefanya maboresho mbalimbali ya mahakama zake, ikiwemo kuboresha na kuanzisha mahakama mpya. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha kati ya mwaka 2021 na 2022, mahakama ya mwanzo Bunda mjini, mahakama ya mwanzo Ngoleme na mahakama ya mwanzo Kokirango zilikarabatiwa. Na hii ni katika kuweka mazingira rafiki ya kumfikia mwananchi wa kawaida. Pia kwenye kulifanyia kazi na kurahisisha swala la TEHAMA, mahakimu wetu wote wa mahakama za mwanzo walipatiwa kompyuta mpakato kwa maana ya laptop. Hii yote ni katika kurahisisha kazi zao ili kutoa hukumu kwa wakati kuendana na dira ya Mahakama ya Tanzania ya utoaji wa haki kwa wakati. Pia Mahakama Kuu Kanda ya Musoma imekuwa ikiongeza uwezo wake kwa kupitia watumishi. Toka imeanzishwa mwaka 2019, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ilikuwa na watumishi 176, lakini sasa kuna nyongeza mpaka kufikia watumishi 204 kwa kanda nzima. Kwa hiyo napenda niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Mara kupitia mahakama zetu za kanda Musoma, mashauri yao yote yatakayowasilishwa mahakamani yatasikilizwa kwa wakati na kupatiwa nakala zao au hukumu kwa wakati kama taratibu zetu za mahakama zinavyotaka. Mimi kama jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma, naomba nichukue fursa hii kuwaambia wananchi wa mkoa wa Mara tumesogeza huduma za mahakama karibu yao. Mwaka jana mwezi wa 12 tumezindua mahakama mbili, mahakama ya wilaya Rorya na mahakama ya wilaya Butiama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaambia wananchi wote wa mkoa wetu wa Mara wamekaribiwa na mahakama. Wale wote wenye migogoro ya kimamlaka ya wilaya walioko wilayani Rorya, na washauri sasa wasiende Tarime ambapo walikuwa awali wakipata huduma hiyo, tumewapunguzia umbali. Na wale wa wilaya ya Butiama ambao walikuwa wakija kwenye mahakama ya wilaya Musoma mjini, basi wapate huduma hizo kutoka mahakama ya wilaya Butiama. Mimi niwatakie heri ya mwaka mpya wananchi wa Musoma na mkoa wa Mara, na pindi watakapopata tatizo lolote linalohusiana kimahakama, basi mahakama zetu ziko wazi wakati wowote kuwasiliana na maafisa malalamiko na mahakimu wetu wafawidhi ili kutatua changamoto zao. Karibuni sana Musoma. Asanteni.